Kashaitekeleza mwanangu Juma, bosi langu. Toto langu ili hapa shalipata. Hapa mimi sina budi naondoka mama Khadija, asante.
Mama Latifa anataka kuondoka. Mwanangu mimi mbona sijampata?
Sasa si umwambie mama Khadija.
Mama Khadija, mwanangu nampata vipi? Namtaka mwanangu, nitolee mwanangu wetu. Tumekubaliana vipi? Unataka kuniacha vipi? Unikimbie? Mwambie mama Khadija tumtoe mtoto.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Leo tumefika mpaka nyumbani kwa Mama Khadija. Tupo na Mama Latifa, tupo na Mama Osam. Wote wapo hapa. Tunaongea nao na tumefika hapa kwa sababu ya lengo moja tu. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuwatoa wale watoto ambao wamewekwa misukule. Juma tuliambiwa ametoka, Juma sio mwenyewe, na Osam tumeambiwa ametoka. Kwa hiyo tunaongea nao hawa watu tuone kwanza inakuwaje kwanza. Jamani, habari zenu kwanza.
Salama.
Vipi Mama Latifa, vipi hali yako?
Ah, safi.
Leo ndio ile siku bwana ambayo tulikuwa tunatarajia.
Leo ndio ile siku mwenzangu mama Khadija aloniahidi kwamba atanipa mwanangu. Na ndio maana nimekuja hapa. Maana nina kimuemue kama chote kumpata mwanangu.
Okay, vipi Mama Osam, hebu sogea mbele kidogo tuongee kidogo.
Salama.
Vipi hali yako kwanza?
Nzuri tu.
Unatarajia nini hapa hapa? Maana bado hatujagonga mlango na hatujui.
Natarajia leo kumpata mwanangu Osama.
Mwanao Osam. Wewe nani amekupa taarifa uje hapa? Maana waliokuwa wanawasiliana muda wote alikuwa ni Mama Latifa. Wewe nani amekupa taarifa ya kuja hapa?
Mama Latifa.
Wale ndugu zako siwaoni bwana, Mama Salama, Latifa mwenyewe siwaoni wale mlioshirikiana nao.
Wapo.
Wapo wapi sasa? Naona kama wamejificha sehemu fulani hivi.
Wao wanasubiri matokeo tu, wanatuachia sisi wawili.
Okay. Mama Latifa, kuna utaratibu gani hapo?
Yaani hapa mimi mama Khadija alichoniambia hapa ndio maana nimefika. Kwa hiyo sijui nini kinaendelea. Kama mwenyewe alivyoniahidi ndio nimefika hapa, nataka tugonge huo mlango bibi huyu atoke tumalizane hayo ahadi yetu tuliwekeana.
Makubaliano yenu yalikuwa ni nini? Kwamba lini akupe mtoto na amekaa muda gani?
Mimi baada ya wiki moja aliniambia kutokana na ile hali yake nilivyomnusuru kule, akanambia nimpeleke hospitali nimsaidie. Yeye mwenyewe kama nafsi imemsuta, akanambia mama Latifa, ulichonifanyia mimi kikubwa. Samahani nimekuharibia mtoto wako, ila leo uko nyumbani sio Juma, mimi nitakupa mwanao. Mimi mwenyewe kwanza nilishtuka kwanza alivyoniambia hivyo. Unaona? Nitakupa mtoto wako. Nikamwambia kwa utanipa mtoto wangu lini? Akaniambia naomba kwanza nikae vizuri, afu swala sio la kukurupuka, kuna mtu wangu kwanza aje alishughulikie hilo swala. Sasa nahisi ndo kashamaliza, maanake jana usiku nilikuja. Akanambia ndo nije leo. Sasa mimi kiubinadamu wangu tu nikamwambia basi na ule mwingine ulomweka ndani kale katoto katu na ukatakatoa. Wewe si umesema mimi nataka nikusaidie wewe tu. Kwa hiyo ndo nikamtonia na huyu bibi, ndo tumekuja wote mpaka hapa.
Okay, kwa hiyo Mama Khadija juu kama Mama Osam yupo anakuja.
Ananiona, anajua mimi nimekuja peke yangu, lakini nikaona sio binadamu na sio utu. Kwa nini atoke peke yangu mwanangu peke yangu? Maana huyu mwanangu mimi Juma kanitafutia kasheshe kwa familia yangu. Imekuwa mtihani nyumbani.
Kwa mnagombana nyumbani.
Yaani nyumba nzima Latifa anafanya kunitoa fahamu, anaona mimi kama nimekaa tu sio shughulikia ndugu yake. Hivi kuna mzazi gani asiokuwa na uchungu juu ya mtoto wake?
Juma tumeshamuona huko mtaani, japokuwa akili yake haipo vizuri, lakini tumemwona na hata saizi tunapokuja tumemwona. Saizi unatuambia yupo mwingine.
Lile roboti kumbe mama Khadija kaniletea mimi mazinga ombwe nyumbani, kumbe yeye Juma anaye anamfanikisha. Sasa sijui na anahisi ndio kopo huyu huyu anamtumia katika zile njanya zake, ndio maana mpaka wamefumaniana. Kwa hiyo ina maana Juma kumbe alimchukua anamtumikisha kimapenzi.
Vipi Mama Osam, we kwa upande wako unajipangeje kumpokea mtoto kwanza, umejiandaa?
Mimi nimejiandaa.
Umejiandaa kwa lipi? Kwa sababu hao watoto wapo katika hali hatujui ni misukule au wakoje au ikoje.
Kwa leo yote atavokuja ndio nitajua hapo hapo atavokuwa.
Okay, Mama Latifa, tunavyoendelea kupiga story hapa, basi kabla ya mambo yajawa mengi ungemuita huyo mtu aje kabisa.
Mama Khadija. Mama Khadija. Njoo basi shoga yangu.
Yupo humo ndani?
Yupo.
Mama Khadija bwana, vipi bwana ndugu yetu? Mama Khadija.
Za saizi.
Nzuri tu, vipi hali yako bwana?
Salama.
Mbona unajificha ficha tu?
Hamna, naumwa tu.
Nini tena hivi umejifunga funga mavitu mengi?
Mtangazaji. Za saizi.
Nzuri tu, muda mrefu kweli hatujakuona mwenzetu, kila tukikutafuta tukupate.
Nipo.
Upo sasa, mbona unajificha ficha tu ndani?
Nipo tu ndani.
Asante, unamwona kulia kwako huko kuna ndugu yako amekuja naye.
Maosamu.
Mama Osam huyo hapo. Mkweo. Rafiki yako.
Mwandishi, hebu kwanza mambo yasiwe mengi kwanza.
Jirani yangu.
Mama Hadija, mimi mwenzako kama unavyoniona nimekuja hapa na mashamshamu yote. Ule muda wetu ndio umefika, shoga yangu ya mwanangu, basi ni nani nipege mtoto wangu niondoke naye huyo Juma.
We Mama Hadija. Vipi, wapo au watu hawapo?
Wapo ndani.
Juma sisi tumekutana naye huko mtaani, afu natuambia wapo ndani, wapo ndani kivipi?
Yupo Juma.
Na huyu tunayekutana naye mtaani kila siku, tupo naye, tunaongea naye, japokuwa yeye haeleweki vizuri. Huyo ni nani?
Ah, huyu atakuwa sio Juma.
Majuma, unasikia mambo kwamba yule sio Juma?
Yaani mimi mwenyewe nimeloa. Nimeloa. Kuambiwa yule alivyoniambia kwanza ule sio Juma nilishtuka. Mimi ndio maana hicho sasa nilichoambiwa, kwa sababu mimi nilishajua kwamba ule sio Juma, na ndio maana mimi nyumbani ndio Juma sishughuliki naye. Namwangalia tu sasa kwa sababu nakaaga kimya, sitaki kuongea mambo yangu. Sasa yule asiokuwa na akili yule bwege mtozeni yule linalopoka lopoka ovyo, unaona mimi kama ndugu yake simshughulikii. Sasa kuna mtu anaumia juu ya mwanae. Kwa sababu mimi nishajua nini kinaendelea, ndio maana yeo nimeenda kwa mganga na mama Salama kanaambia kabisa yule sio Juma. Sasa kama sio Juma, yeye alikopo anajua kabisa sio Juma. Kinachomfanya akamhangaikia akaenda kwa waganga kitu gani?
Okay, Mama Hadija. Vipi wewe mwenyewe hali yako, labda kwa siku ile yale mambo yaliyotokea ulipata labda madhara gani makubwa?
Naumwa mtangazaji, leo kama unavyoiona hivi.
Yaani kwamba una homa, malaria au nini?
Napata tu maumivu.
Yanatokana na nini au maumivu?
Si unaniona huku mtangazaji, uko usoni kwangu.
Naona umejipamba, umevaa.
Nashukuru. Akutukanaye akuchagulii tusi.
Sawa, hii ni nini? Mbona naona kidogo na alama alama hivi.
Ah, najua tu unajua kilichotokea.
Okay, Mama Latifa, ongea naye basi mfanye mlichokuja kufanya.
Mama Hadija leo kama unavyomuona, kaka kama iti ya Kiislamu. Hebu niitiege mimi mtoto. We Juma. Juma.
Usimuite hivi, hawezi kukusikia.
Sasa nifanyeje shoga yangu? Maanake nimekuja na kusikiliza leo na kunyenyekea shoga yangu mie juu ya mtoto wangu. Nimfanyeje mimi? Niambie basi nifanyeje?
Shika.
Mama Hadija, mbona masiara si mkaa unanipa mie?
Wewe unauona kama mkaa, sio mkaa huo.
Kwa uso mkaa. Ah, nifanyeje sasa na mkaa?
Ushike mkononi afu ndo umuite.
We Juma. Juma. Mwanangu jamani. Juma wangu jamani, babangu. Oh, Juma mwanangu.
Okay, mambo vipi kwanza?
Fresh.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Mungu we.
Mbona wewe unaongea vizuri tofauti na yule mama?
Ndio maana nakwambia huyu ndio mwenyewe Juma OG. Babangu jamani mwenzenu. Mungu we.
Pole mama, fresh, pole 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 mama.
Wewe Juma ndani huko ulikuwa unafanya nini?
Nimetulia ndani, nimepumzika humo.
Pumzika ndani?
Eh, nimepumzika ndani bwana.
Haya maajabu haya.
Vipi ndugu yangu, vipi? Kwani vipi mama?
Mwanangu tutaongea baadaye. Mama Hadija, mimi ngoja niende. Ngoja niende na mwana. Hapa ndugu nani, mimi ninachoshukuru Mama Hadija, nashukuru nimeshampata mwanangu. Waandishi wa habari kama vile mnavyoona. Ahadi alioniahidi Mama Hadija kashaitekeleza. Mwanangu Juma bosi langu. Toto langu ili hapa shalipata. Hapa mimi sina budi naondoka Mama Hadija, asante.
Mama Latifa anataka kuondoka. Mwanangu mimi mbona sijampata?
Sasa si umwambie Mama Hadija.
Mama Hadija, mwanangu nampata vipi? Namtaka mwanangu, anitolee mwanangu wetu. Tumekubaliana vipi? Unataka kuniacha vipi? Unikimbie? Mwambie Mama Hadija tumtoe mtoto.
Simekwambia mama mtoe.
Anitolee mwanangu.
Basi sio shida na wewe, usinipanikie msaada.
Makona unataka kunikimbia?
Msaada wangu umekuwa mbaya kwako wewe. Bora hata ningeliacha toto lako, bora tungekuja kinyamsisi.
Tane.
Wewe na anaitwa nani mwanao kwanza?
Osam.
Osam.
Wewe Osamu. Osamu ananichelewesha wewe Osamu.
Anakuchelewesha nini sasa?
Nataka nimwahi mwanangu mie nyumbani.
Mwanangu nasi ushampata? Mwanangu jamani. Ulikuwa wapi mwanangu?
Nilikuwa ndani.
Mbona na nguo hizo vipi?
Hizi nguo nimevishwa na Mama Hadija.
Mama Hadija akakuvisha hizo nguo.
Mm.
Mama Hadija, nguo zako chukua nguo zako mpe mwanangu nguo zake.
Sasa wewe si umtoe, unashinda kumtoa nini mwanao? Dada umepooza wewe. Bado ushukuru mwanao katoka.
Haya Mama Hadija, nguo za mwanangu ziko wapi?
Ina maana na nguo zingine zaidi ya hii.
Kwani alivyoondoka kaondoka na nguo hizi huyu? Si aliondoka na nguo zake?
Osam, hiyo uliambiwa ya nini? Osam.
Ile nimeambiwa nikivua nitakufa.
Nani amekwambia ukivua?
Mama Hadija.
Haya, mshampateni mwanangu, nendeni.
Awe shoga yangu mkaa wako hapa.
Tuondoke.
Au niondoke nao utanisaidia siku nyingine. Hapana bwana, ngoja na mimi.
Nipe dawa yangu mama Latifa.
Mama Hadija, sitaki. Unaondoka nao utanisaidia siku nyingine. Kwa heri.
Utakuzuru mama naniliu.
Unanizuru na nini? Madhali nishajua nikifika sehemu naita.
Sio dawa hiyo.
Ni nini?
Ndio dawa yangu.
Haya mama. Mama.
Mama Hadija vipi bwana?
Mshampata mweneni, nendeni. Nendeni.
Mama Hadija. Vipi bwana?
Salama.
Bwana tumeona mambo yako bwana, sio mchezo bwana. Kumbe kweli walikuwemo humu ndani.
Wapo.
Tumewaona leo bwana live live.
Mbona ameondoka na nguo ya mwanangu, lakini waambie wairudishe.
Wameondoka na nguo. Maosa tunaomba turudishie nguo hiyo kwanza.
Ile ya niniliu ile nguo ya watu ile.
Maosa tunaomba hiyo nguo ilete huko. Ile nguo ni kwa ajili ya nini? Okay, Maosa tunashukuru. Unaweza kaenda, tungoja tuongee kwanza na wewe mama. Ile nguo ni kwa ajili ya nini mama?
Nguo za watu hizi.
Zinafanya nini?
Za mizimu.
Mama Hadija leo umetushangaza kweli kweli, na kwa hiyo